Kazi nzuri ya Debra Mwasumbi ametukumbusha mbali sana. Leo ni Alhamis, mara nyingi tuna throwback. Salome, moja ya muziki mzuri sana ambao ni wa mapenzi, lakini ulikuwa unatuma message kwa jamii. Kijana kamwachia msala binti, yeye kakimbilia Mbeya. Kwa binti kaamua kuchukua maamuzi ya kujiua. Unajua Lucas, point yangu ni nini? Kwa nini nasema hivi? Hutakuja kunikuta hata siku moja nasikiliza hii miziki wanaotoa wanamuziki wa sasa hivi. Naomba niongee ule ukweli, samahani, lakini kwa atakaye kwazika akwaziki. Kwa sababu aina ya mavitu wanaoyaimba humo ndani. Yaani kuna nyimbo zina ukakasi, yani hata mwenyewe ukiwa peke yako tu unasikiliza hamna message, yani hakuna nyimbo zenye message kwa sasa hivi. Kwa kifupi. Niseme tu acha nibaki kuendelea kusikiliza reggae na hip hop ngumu ya Marekani huko, lakini nyimbo za namna hii sasa hivi hakuna. Hakuna. Niseme tu ule ukweli. Na ukiwasema wanasema sijui unaenda huko nini? Huko outdated, yani unaonekana kama mshamba fulani. Lakini mimi huwezi kiukweli to me huwezi kunikuta nasikiliza ya manyimbo ya sasa hivi. Hakuna kitu.
Haya, tuendelee na magazeti.
Yeah. Naomba niseme nina nakala chache hapa kama ambavyo unazo wewe Lucas. Nina gazeti Uhuru, Zanzibar Leo, Habari Leo, lakini pia Mwananchi. Gazeti Uhuru linaandika usimamizi shupavu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aeleza mbinu alizotumia kufanikisha miradi katika uongozi wake. Lakini Debra, andaa zingine za kutosha, tutakuachia muda wa kutosha hapa, utupigie muziki wa maana tu hapo. Usimamizi shupavu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aeleza mbinu alizotumia kufanikisha miradi katika uongozi wake. Asema ni usimamizi mahiri wa rasilimali fedha na vita dhidi ya rushwa nchini, awahutubia maelfu Nzega. Walioongoza kura za maoni wapewa jukumu. Kurasa wa 3 gazeti Uhuru linaandika hivyo. Lakini uongozi Dr. Samia umetujengea ujasiri. Mgombea urais makini ahidi kugawa ekari 5 kwa vijana. Hii fursa hata mimi nisingependa iweze kunipita Dorcas. Ekari 5. Papa, hizi hapa. Chap kwa haraka. Dr. Nchimbi atoa ahadi ya kongani, SAU kuleta mageuzi kilimo, teknolojia. Ni gazeti Uhuru asubuhi hii linaandika hivyo. Lakini Zanzibar Leo linaandika Dr. Samia arindima Tabora, ahidi utatuzi changamoto za jamii. Dr. Mwinyi ahimiza umoja mshikamano CCM. Wageni 105,506 waingia nchini mwezi Agasti. 100,000 mwezi Agasti. Vyama 11 vyarejesha fomu za urais Zanzibar. Lakini Zanzibar Oman kushirikiana uwekezaji mazao ya viungo. Wanavyoandika Zanzibar Leo kwa siku hii ya leo. Na gazeti Habari Leo lenyewe linaandika CCM yataja siri kasi ya maendeleo. Samia azungumzia udhibiti rushwa, aacha ahadi 5 uchumi Igunga. Nchimbi aahidi Tanzania ya viwanda miaka 5. Mahakama yampa muda Lissu apitie kesi. Muhimbili yafunguka matukio ya kujiua, ambayo Dorcas naye ametuletea documentary ama makala fupi kwa urefu sana. Ambao amekwenda kuibalance mpaka kwa wananchi. Kumbe ni jambo ambalo hata katika jamii zetu linafahamika vizuri mno, vizuri mno. Bandari yachangia 40% pato la taifa. Wakulima 10,000 kunufaika mkataba CRDB. TAMWA yahimiza kampeni za staha, yahadharisha matusi. Lakini SAU yasema tutainua wazawa, tutailisha Afrika. Chauma yaja na mambo matano siku 100 Ikulu. Na gazeti Mwananchi lenyewe linaandika vifo vya kujiua vya shika kasi, utafiti wa taasisi ya Mirembe waibua mazito, mamlaka zinazohusika zatakiwa kuchukua hatua haraka, Wizara ya Afya yaeleza inachofanya kukabiliana na tatizo. Sasa basi, 1141 Lucas, ni idadi ya vifo vya watu kujiua vilivyoripotiwa katika kipindi cha miezi 18 kwa mkoa wa Dodoma peke yake kutokana na sababu mbalimbali. Tanzania ina mikoa zaidi ya 20.
Lakini watu 1148 katika miezi, yani mwaka mmoja na nusu wamejiua mkoa wa Dodoma peke yake. Hii shughuli. Samia atangaza neema mpya mradi wa maji Ziwa Victoria. ZEC yabainisha jambo kwa Othman, watano wajitoa. Mnyukano hoja za kisheria kesi ya Tundu Lissu kumradhi. INEC yatoa angalizo kauli za kulinda kura. Na mimi naomba nipite huko pia kama utaniruhusu Lucas, kwenye magazeti mengine kwa haraka haraka, gazeti Uelekeo, lakini pia tuone nalo linasemaje. Linaandika Tabora ijayo ya Samia ni moto. Miradi kila sekta ikiwemo nishati kufurika, kujengewa machinjio na majosho, sekta ya kilimo kuimarishwa zaidi, wanyama wakali kudhibitiwa Igunga. Tarajieni makubwa miaka 5 ijayo, asema Dkt. Nchimbi. Lakini Ruvuma yafikiwa na elimu ya mazingira katika madini. Samia kuunganisha Monduli na Ngorongoro kwa lami. Ya bwana, asante. Yeah.
Hilo ni Uelekeo.
Uelekeo ndo nilikuwa nahitimisha nalo.
Sauti ya Mara leo hamna.
Sauti ya Mara hamna.
Sawa sawa.
Kina Chacha Mwita Maranya.
Basi nikiangalia hapa gazeti la Raia Mzalendo. Raia Mzalendo limebeba habari kubwa inasema TADB Solidaridad wawatoa kimasomaso vijana ufugaji ng'ombe wa maziwa Tanga. Hii ni benki ya wakulima TADB, ambapo vijana wameendelea kupiga hatua za kimaendeleo mkoani Tanga kupitia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa waliowezeshwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa kushirikiana na Solidaridad. Na habari nyingine, Rais Dr. Samia atinga Tabora kwa kishindo. Kiswaga au fananisha utendaji wa Rais Samia na Chifu Mkwawa. Mgombea urais AAFP aahidi kununua helikopta kila wilaya. Na Dr. Biteko, wananchi wa Busonzo watanufaika na miradi ya uhakika ya umeme, maji na elimu. Na sasa nikiangalia gazeti la The Citizen lina habari yake kubwa inazungumzia afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam anasema Tanzania ipo katika nafasi nzuri ya kuwa kitovu cha mtaji endelevu. Ehe. Na habari nyingine, Rais Samia anasema vita dhidi ya rushwa imekuwa ya mafanikio makubwa.
Ndio.
Na ongezeko la matukio ya watu kujiua latoa tahadhari kwa Tanzania. Ni kwa mujibu wa hizi taarifa ambazo tumezisoma kuanzia jana, wataalam pale Muhimbili, lakini vile vile kama ulivyosoma hospitali ya Mirembe nayo. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari kubwa inasema Chama cha Mapinduzi chaahidi mageuzi ya kilimo. Na katika taarifa nyingine SAU kutengeneza ajira milioni 10. Lengo ni kukabiliana na upungufu ama ukosefu wa ajira. Na pazia lafunguliwa kule Zanzibar kuruhusu kampeni sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi nimemaliza namna hiyo.
Ndio. Bwana, sisi hatuna muda mwingi sana hapa Dorcas, labda nimkumbushe mtazamaji na Mtanzania mwenzetu kwa ujumla kwamba leo kampeni za mgombea urais kupitia CCM zinaendelea kama kawaida, na yuko mkoani Tabora.
Yes.
Ameanzia jana sehemu ya Igunga, lakini jioni yake akaenda kuhitimisha kwa jana Nzega pale, akazungumza na wana Nzega. Sasa kuanzia asubuhi hii mkutano wa kwanza utakuwa ni mkutano wa njiani katika wilaya ya Uyui huko Tabora. Atasimama na kuzungumza na wana Uyui, lakini baadaye kutakuwa na mkutano mdogo wilaya ya Urambo Tabora, atazungumza na wana Urambo. Kule bwana watu wanalima sana tumbaku, kule bwana watu wanalima sana mpunga, Wako bize kule Urambo watu wanafuga sana. Kwa hivyo tunatamani tusikie pia atazungumza nini mgombea urais kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini atakwenda kuhitimisha mkutano mdogo wilaya ya Kaliua Tabora, atakwenda kuzungumza huko. Na kesho unajua ni yeye pale atafanya siku tatu. Leo ikiwa ni siku ya pili. Sasa kesho atamaliza na mkutano mkubwa Tabora mjini na kupitiliza kwenda mkoa wa Kigoma. Lakini hii ya kesho Tutakueleza zaidi mara baada ya kuweza kuzipangua hizi za Uyui Tabora, Urambo Tabora, lakini pia Kaliua Tabora, ambapo watakuwa wanahitimisha kwa siku hii ya leo na mkutano mdogo wa eneo lile. Mimi nakuwa sina la ziada kutokea hapo Dorcas, labda kama una ujumbe.
Sina ujumbe wote, ni kuendelea kusikiliza kwa kushiriki kwenye mikutano ya kampeni ya vyama vyote tukiweza, ili kuweza kusikiliza ilani za chama lakini na sera zao, ili tutakapowapa ridhaa ujue kabisa umempa ridhaa kiongozi wa aina gani ambaye umejua maeneo gani ya kipaumbele ambayo uliyaona ni ya muhimu yenye msaada kwa taifa letu ili kuweza kuendeleza taifa letu.
Sawa. Tunakitupa hiki kijiti tena kwa Debra aendelee kufanya mambo yake kwa wakati huu, na ili yeye Debra atakutakia vizuri sana asubuhi njema hapo unapokwenda kwenye shughuli zako za kujiletea kipato za kila siku. Naitwa Emily Lazarus. Shukrani kwa Tarimba Abasi, mgombea ubunge jimbo la Kinondoni, amezungumza vitu vingi hapa, lakini shukrani kwa Dorcas Remos ambaye tumeshirikiana naye kwa uzuri mpaka sasa tunahitimisha. Asante sana mtazamaji.